Sana mimi naomba tu kura zenyu. Mkinipea kura zenyu tutapeleka Kenya mbele kwa pamoja. Kitu ya kwanza mimi nawaahidi nikipata kura zenyu, hiyo mapikipiki huwa mnatembeleanga hapa, tutakuwa tunaweka mafuta ya ndege. Alafu mapikipiki zitakuwa zinatembea juu kama ndege, kama utakuwa tu unaona pikipiki ikitembelea juu kama jet. Simunipige makofi. Kitu ya pili yenye naenda kufanya, hizo magari zote hiyo yenye mnatembeleanga hiyo, tutaweka mafuta ya meli. Hiyo magari zote tutakuwa tunaweka mafuta ya meli. Alafu magari zitakuwa zinatembelea kwa bahari kama meli. Simunipige makofi. Alafu meli itakuwa inakuja kwa lami kutembea kama magari. Mtakuwa mnaenda kwa lami mnapanda meli. Eh? Simunipige makofi. Si tupapata. Nipige makofi. Asanteni sana.
What?
Nataka hii maviketi zote mbaya mbaya itaenda nje. Alafu TV tubadilishe, sawa? Tekete kazi ifanywe haraka haraka. Haya, shika, wewe ndio utabeba. Beba. Kwani ndani hapa kuna kazi ya kuna pesa ya bure?
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
Beba. Sawa, hapo hapo kazi mzuri. Ndani hapa kuna pesa ya bure. Nataka tuende sasa kwa nyumba tubadilishe TV, kisha tuende hiyo mashamba zote ya huku yote. Lazima ikuwe yangu leo.
Mheshimiwa, TV ni mzuri.
Kasongo mbona wewe mbona wewe.
TV ni mzuri? Ah, hii ni kubwa sasa.
Mimi naitwa Ismail.
Wajinga watapiga nani kelele? Sawa, nataka tuende mambo ya shamba. Naambia watu wa hiki kijiji wote watoke, hii shamba yote mpaka huko juu ni yangu. Twende ile ingine. Alafu hii side yote tutaweka swimming pool. Ambia wajinga wote watoke, sawa? Yote hii.
5 years later.
Sasa mimi nawaahidi mkinipea kura yenu, si mnipeni nimalizie hiyo kazi. Si mnataka muharakishe mupande meli? Nani hajawahi panda meli kwa lami? Nani? Si unaona ni nyinyi wote, si mnipeni timize hii mambo hii. Wezi elewa labda understand. Asanteni sana.